Okay, bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex Ali 26 number kutoka Henry Media. Eh bana, uzamini mnono sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji zangu wa nguvu ambao wananisupport kwenye kazi yangu. Bana, day ya leo niko na NELLOW PANNY, mshikaji wetu ambaye tulikuwa tumesha misi sana. Nikasema no, leo bana, ngoja nipite naye kivingine. Vipi hali mwanangu?
Usafi bro.
Harakati na kuona mzee baba Chuki.
Fresh tu. Nipo Mr. Matusi.
Eh, unaniambiaje?
Hakukuona tu, namshukuru Mungu bro.
Na hapo tulisikia bana kuna fununu fulani ambayo ilipita kuwa Alkado G amejiondoa kwenye Genge Star Music. Hiyo imekaa vipi?
So, yani mimi mwenyewe hapo sijaelewa. Yani mimi sielewi kabisa, ndo bado kwanza mimi nasikilizia.
Lakini wewe una uhakika gani na hiyo taarifa?
Mimi sina uhakika wowote ule. Maana habari yenyewe mimi yani sijaisikia ndo kuisikia hivi. Maana nishaisikia kama kwa watu watatu hivi. Wananiuliza sijui oi vipi kuhusu Alka. Nasema tu yupo mbona kawaida. Afu ananiulizia hivyo hivyo.
Sawa, mbali na kuulizia na mbali na wewe mabadiliko gani ambayo unayaona kwake Alkado G?
So mimi naona tu yani yupo busy sana na kazi. Yani kama vile anajitenga vile. Ya, kama anajitenga vile.
Anajitenga na Genge Star Music.
Ya.
Kwa hiyo wewe kama wewe unaweza ukaichukulia hilo swala, unalichukuliaje kwanza?
Yani hapo atakayeenda aende, atakayebaki abaki, ila mimi na genge ndo yani hapo ni mwanzo na mwisho.
Uweze ukatoka kwenye geng.
Nitatoka niende wapi bro? Maisha yenyewe yanabana haya.
Pana hela pale.
Hapana hela bro.
Sawa bwana, mbali na hapo tulisikia bana ulisajili msanii mpya wa kike. Hiyo issue imekaa vipi?
Ya, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Anaitwa nani?
Lilian Queen.
Lilian Queen. Tukiachana na hapo mwanangu, za chini ya kapeti sasa. Unajua mimi hiyo issue nilikuwa siamini sana. Lakini sasa hivi naona kama inaelekea kuaminika. Kuna issue nilisikia bana, wewe na Lilian mnatoka kimahusiano, alafu mbali na mahusiano ana mimba kabisa.
So kuhusu mimba hapo bro ndo sielewi, ila kuhusu mahusiano ni kawaida. Ya.
Kwa hiyo tayari mimba.
Hapana. Hapana. Ila unajua tena kawaida tu.
Lakini ushapita naye kama mara ngapi?
Bado. Bado bro.
Kwa mna mahusiano gani sasa wewe na yeye?
Kama kawaida tu, eh? Ile mazoea nini, eh.
Mahusiano ya wapenzi au mahusiano ya urafiki?
Ni mpenzi wangu, yani kifupi. Ni mtu wangu ya.
Kwa hiyo unajisikiaje sasa wewe kuwa naye kwenye mziki?
Ni fresh tu maana mtu wangu tena mwanamuziki wangu. Hapo ni ngoma inogire.
Kwa hiyo unaona tamani sana maisha ya Nyago yale.
Ya, kama vile vile tu. Hapo tunaenda.
Una hakika yatatokea?
Ndio imetokea sasa.
Kwa hiyo hiyo swala la mimba ni kweli?
Kuhusu mimba hapana.
Mbona kataa mzee?
Ila mi sina uhakika. Ila ndio hivyo. Kama ipo ipo kweli. Ya.
Masala tushapita pale.
Ndio tumepita hivyo.
Ushaipanguza mwanangu. Kumekucha mwanangu.
Ya.
Tunaanzaje siku?
Siku tu ni kama hivyo unavyoiona bro. Ya, tunamshukuru Mungu. Ya, mambo yanaenda.
Tuko tumeshakuzoea bana, kuna mshikaji ambaye alikuwa anapenda sana kutembea naye ambaye anaitwa Alkado G. Yuko wapi huyo?
Dogo yupo ila yupo.
Vipi?
Yaani dogo anatoka kidogo. Yeah.
Na labda ametoka kwa nini ili ametoka akakuacha? Kitu gani ambacho kimesababisha?
No, unajua kuna project za mtu binafsi zinahitajika afanye kama yeye. Yeah, ndo ilibidi tu atoke.
Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili yake.
Yeah, hiyo ni kwa ajili yake.
Na labda pengine na hapo tulisikia bana umeenda Kongo, mmeenda Kongo mkarudi, labda kitu gani au mafanikio gani ambayo mmeenda kuyapata Kongo?
So Kongo kwanza tulipokelewa vizuri bro, ijapokuwa si hatujapenda sana ile sifa, unaona? Ya, si kule Kongo tulifanya kazi na nani? Na huyu Professor Mairo, ya, na Afande Ready. Tulashirikisha wote tukafanya kazi, ila haijatoka bado.
Kwa hiyo bajeti au mpangilio wa hiyo nyimbo tuisubiri lini?
Yaani hiyo tena mpaka turudi Kongo ndo tufanye tena video ndo tuje. Ya, ya tayari audio.
Lakini audio tayari.
Ya.
Bana, tukiachana na hapo, kuna issue fulani ambayo iliwahi kutamba toka zamani ya wewe na Nyago. Lakini mbali na hapo tukaona tena wewe na Nyago mmetoa nyimbo ambayo imeenda kwa jina la Alfo. Labda ilikuwa imekaaje hiyo?
So unajua nini bro? Ya tulichokifanya ndo hicho, na ile alufo tulifanya vile tu kwa sababu ya tufanye kitu yani. Ya Nyago alinifuata mdogo wangu tufanye kitu. 1 2 3 ni hivi na hivi, tukaelewana nini? Tukafanya kazi. Ya.
Sawa, labda kitu gani ambacho ile bifu ambayo mlikuwa nayo wewe na yeye iliishi au ndio hivyo mlifanya tu?
Unajua hii bifu ya siku hizi bro. Yani hapa tunatafuta, yani hapa tunatengeneza mziki. Ya hapa kuna bifu yoyote ile, hapa tunatengeneza hela pamoja na jina tu izidi kuwa kubwa. Ila kuna ile bifu nini, hapana, hiyo haipo.
Kuna matusi mengi ulimtukana mshikaji. Sijui yeye aliyapokeaje alivyokutana nayo mara ya kwanza.
Aliona tu kawaida tu mdogo wangu nini, akasamea. Ya tufanye kazi.
Kuna washikaji wanadai kuwa wewe ndio ulienda kumuomba Nyago Man collaboration.
Hayo haiwezekani.
Haiwezekani.
Na haipo.
Na haipo.
Na haipo.
Kwa hiyo unataka kutumaanishia nini hapa katikati?
So haiwezi kuwezekana mimi tena nimuombe collaboration afu nyimbo afanye, yani aposti kwenye account yake. Ingekuwa hivyo ingepost hata kwa account ya Genge Stars ingekuwa tafadhali. Yeah.
Na wewe labda unaona kitu gani ambacho kilimpush mpaka aje akuchukue wewe amwache nani Alkadoji?
Mpaka nichukue mimi, yani ilikuwa inanilenga sana mimi hivyo. Ya ikumlenga, ingemlenga yeye angechukuliwa yeye.
Na watu wakadai bana Nello Panny pamoja na matusi yote ameamua kunyenyekea kwenda chini ya Nyago na kumwambia bana tufanye kitu ambacho kitayafuta watu machozi wajue kama tuko pamoja, na tena ukiposti kwenye channel yako.
So yani wanachokosea ni useme eti Nello Panny ndo alimfuata Nyago Man. Ndo anachokosea. Ila wakipatia hapo ni Nyago Man ndo amemshirikisha Nello Panny. Yeah.
Kwa hiyo Nyago Man akaja akamwambia mdogo wangu tufanye kitu.
Yaani nipigia simu dogo kwa wapi siku moja hivi, bro nipo home njoo, nikamfuata kule. Ananiambia dogo kuna 2 3, ndo hivyo ndo hivyo. Tukaongea pale tukamaliza tukafanya kazi.
Kwa hiyo alikupa kama shilingi ngapi?
Yaani nipa 150,000.
150,000 ili ufanye naye. Hiyo bei umejipangia au yeye ndo alikupangia?
Yaani tuliongea ndo tukaelewana hivyo. Ya na ndo akanipa.
Kwa hiyo mafigiso ambayo alikufanyia au aliwafanyia na wewe kwa nini kumfanyia?
Kutufanyia kama
vile kuto kupromote kazi yake, alafu tena alikaomba hela nyingi.
So unajua nini? Hakuna kinachoshindikana bro. Tulielewana sote ni wanaume, aliomba msamaha mdogo wangu yaishe nini vitu kama na hivyo. Ni kwa watu ende hivyo. Ya tusameane. Sote ni wakosaji.
Maisha ni haya haya.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kutoa ile nyimbo, kitu gani kingine ambacho alikwambia dogo bana kikikaa sawa naweza nikakushirikisha?
Ya, yani kwanza ili mi yani kuna fununu ambazo mimi nazisikia. Yani nazisikia. Maana naona kuna post fulani hivi, yani walikuwa wana post ila sitomsema jina. Yani walikuwa wana post kule sijui Nello Panny welcome to Tigers Music. Sasa nikashindwa kuelewa. Na nikavisikia vingi tu eti sijui mimi ndo yani nisha kwa ile sehemu ya King Command. Ya, ila sio kweli.
Sawa, ikitokea nafasi ya kusema kwamba kuingia kwa King Command au kuingia kwenye nafasi ya King Command, unaweza ukaenda?
No, mimi na yani na management yangu mimi ambayo inanizaminia mimi kama mimi. Ya, mimi siwezi nikaenda.
Kwa hiyo tuiandikaje au tuiongee vipi hiyo kauli ya kusema kwamba Nyago au Nello Panny kuingia kwenye Two Music, nani Tiger Music?
Hiyo haipo. Haiwezekani yani.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Kwa nini sasa?
Yaani haiwezekani tu. Afu genge niachie nani?
Genge si ndio hivyo, au unaweza kumwambia bosi kama vipi tuhame kule kwa Tiger?
Hamna, mimi ndo genge, genge ndo mimi. So mimi siwezi nikaiacha genge bro, nimetoka nayo mbali mpaka hapa nilipo. Ya vitu vingi sana nishafanya na genge, kwa itakuwa hivyo tu. Yeah.
Labda kipindi umesikia hiyo taarifa ya Nyago kuwa wewe unataka kuingia kwenye Tiger Music, kitu gani ambacho ulimwambia nani Nyago Man?
So yani hapo mimi hakuna neno zaidi ya mimi kukataa tu kwenda sehemu yoyote. Unajua nini? Yani mimi hapo siwezi nikaenda sehemu yoyote ile. Yani nitazidi tu kwa hapa tu. Yani bado mimi najitafuta. Ya, hapa ni kujipambania tu.
Kwa ikifika stage unaweza kaenda.
Yani ikitokea. Yani ikitokeaga tu sasa hivi. Ikitokeaga naweza nikaenda.
Ukipewa shilingi ngapi unaweza ukatoka kwenye Genge Star Music?
Yani hata nipe milioni ngapi siwezi nikatoka.
Kwa nini?
Siwezi tu. Siwezi.
Na labda kitu gani ambacho kinakusababisha usitoke Genge Star Music?
Kwa sababu genge ndio imenibadilisha mimi. Yeah, imetuma mimi najulikana mpaka nipo hapa nilipo ni genge. So siwezi nikaiacha genge.
Yeah.
Ndio maana nasema ukipewa kama shingapi unaweza ukaachana na Genge Music, Genge Star Music.
Ah, hiyo haipo hiyo bro. Maana na miradi mingi sana kwa sababu ya genge. So mimi siwezi nikiacha genge. Yeah.
Baada ya kuimba ile Alufo, nyimbo gani nyingine ulivyorudi ukaimba kwenye Genge Star Music?
Ya, kuna nyimbo mbili, kuna ambayo inaitwa Tena na ambayo inaitwa Mama.
Zote zishatoka video?
No, bado audio. Ila video hivi soon tu tunatoa video. Yeah.
Wewe ndo mtu wa kwanza nasikia Nyago kuja kukuomba collaboration ili mfanye kitu. Wewe ulijisikiaje hicho kitu?
Ah, ni fresh, afu kitu cha kawaida. Ya, maana unajua kipaji ni kuimba bro. So ndo maisha yetu haya, tumejichagulia wenyewe, inabidi tuiwe hivyo. Wengine wapo shamba wanalima, ndo fani yao. Sifa nini mziki bro. Yeah.
Sasa unawaaminishia vipi wale washikaji ambao walikuwa wanasema kwamba bana Nyago alikuwa haombi collaboration au hawezi akaomba collaboration? Wewe unawaambia kitu gani hao?
Mimi nawaambia tu hapo inawezekana. Afu ni kitu cha kawaida sana. Maana hata Diamond anaweza akamwomba mtu collab afu akaipindisha. Unakuta Diamond anaomba ila wanaonesha sasa ule mtu ndo amemuomba yeye. Hiyo inawezekana, afu kitu cha kawaida. Nawaambia tu waamini kwa ni hivyo. Yeah.
Okay, tuachane hapo. Kauli ya mwisho kwa watazamaji wanaokutazama kwa muda huu.
Yeah, mimi naweza nikamwambia tu nimerudi tena, maana nilikuwa yani mambo tu ilikuwa haijakaa vizuri. Nilikuwa sisikiki, sionekani tena nini, vitu kama hivyo, ila naambia tu NELLOW PANNY ndo anarudi tena. Alafu mwaka huu sijui itakuwaje. Yeah.
Mwezi wa ngapi leo?
Huu mwezi wa 3.
Tarehe?
29.
Mwaka?